E bwana, nataka ni share kitu ambacho nimekifikiria. Juzi nilivyokuwa nimekaa, ilikuwa jioni, nikaona kwamba nifanye kitu, yani mwaka mpya huu, ngoja nifanye kitu, at least ni chochote tu nifanye, ni animate something. So swali likawa kwamba ni animate nini? So kwa kuwa na mtoto hapa, nikapata idea tu ku animate something complex but under limited time, yani kwamba ni animate kitu fulani ni very complex ambacho probably ingekuwa ni mteja amenipatia ningekifanya labda hata kwa wiki 2 hivi, lakini sasa nina siku 2. How would I do that? Yani kwamba nitawezaje kuanimate kitu cha wiki 2 ndani ya siku 2? Kwa sababu nilivyokuja kupata ile story na vile vile nikaja kuiweka kwenye time frame na nini, nikajikuta kwamba nina frames kama 1000 na kitu hivi, afu ndani yake nikataka kuwe kuna mambo ya simulation effects na vile vile vitu kama hivyo. So kidogo ni very complex, na ukitaka iwe nzuri kiukweli lazima utumie muda mrefu. Sasa swali langu kubwa likawa ni kwamba nitafanyaje iwe nzuri and then pia ndani ya siku 2 alafu pia ni deliver, kwa sababu ni kitu ambacho kinahusiana na mwaka mpya. Kwa hiyo nikichelewa mwaka mpya manake nimepoteza hata muda wangu. So story yenyewe ni imekaa namna hii, yani sauti, ngoja nikusikilizishe sauti. Sauti yenyewe ni hii hapa. Character anaitwa Kazak, ni mwanangu huyu hapa.
Ni kama Musa alivyowapitisha
So anasema kwamba
ni kama Musa alivyowapitisha wana wa Israeli katikati ya bahari ya Shamu, nyuma wakiwa na presha kubwa ya jeshi la Farao lililokuwa likiwafuata. Ndivyo hivyo hata wewe, yawezekana kuna mambo mengi mabaya yanakuandama, yanataka uingie nayo mwaka 2025. Jina langu ni Kazak, nipo hapa kukutia moyo. Mungu anakwenda kuzamisha mateso yako yote ya mwaka 2024 na kukupa nuru mpya katika mwaka 2025. Kama unaamini, sema amen. Share na rafiki yako ujumbe huu na karibu 2025. Amen.
so unaweza ukaona kwamba ni sekunde 55 character anakuwa, yani hayo maneno yanakuwa yanasemwa. Manake video yetu inaweza ikawa kwenye sekunde 55 hadi dakika 1 huko, kutokana na namna ambavyo nimeirender. So ni story ambayo of course inatokana na story ya Musa vile alivyokuwa anawapitisha wana wa Israeli na nini. So anawatia moyo pia wale ambao wame probably labda mwaka 2024 kwao ulikuwa ni mbaya. So nikatengeneza kwanza character alikuwepo, ambao huyo character ana kazi yake binafsi tu tofauti. Character mwenyewe ni huyu hapa. Huyu ndio Kazak mwenyewe, anaitwa Kazak. So Kazak ndo ameenda kuchukua uhusika hapo hivi, ambao yes sijamtengeneza jana, nimemtengeneza siku nyingi zilizopita, ambaye yupo almost tayari rig, lakini rig yake haijakamilika. Kuna baadhi ya vitu bado sijavikamilisha. Kwa mfano kwenye facial, kwenye baadhi ya sehemu nafikiri bado sijakamilisha, lakini nitaka nimtumie kama alivyo hivyo hivyo, kwa sababu ndani ya siku 2 tena sina muda wa kusema kwamba nianze kumlemba lemba, kama alivyo ndio aje. So nikaja na hiyo scene hapo. Kumbuka Musa kwa wale ambao nafikiri hata Waislamu history wanaifahamu. Lakini kwenye Biblia inaelezea kwamba aliwavusha wana wa Israeli kwa kupiga maji pap, afu maji yakajigawa hivi. So moja nitaka nitengeneze hicho kitu, yani nikiweke ndani ya Blender kwamba huyu character na yeye haya maji yanaenda kujigawa. Lakini kumbuka nina frames sasa hivi 1400 ambazo ni za animation, so na ndani ya siku 2. So nicho waza haraka haraka ni kwamba huyu character asiwe na mambo mengi na animation yake iwe very very simple. Manake nikipita nimepita, kama kuna kitu naona hakipo sawa probably kitanisamehe kwa sababu hakuna muda. Na mara nyingi waga nafanyaga, mara zote nafanyaga animation katika phases, yani kuna awamu ya kwanza ya animation unaita blocking pass, alafu unakuja kwenye splining pass, unafanya zile overlapping motions, alafu mara ya tatu unakuja katika graph editor kwa ajili ya kufanya character awe ana smooth movement. Hizo zote nilizikata. Kwa Kwa hiyo niliacha ile ya kwanza tu peke yake ile pale. Kwa hiyo ilikuwa nikifanya blocking ni hapo hapo, ni kama vile nai polish polish kidogo tu and then ninaenda mbele. Na the way inaanza ni kwamba inaanza kala nani, amini kamera ikiwa inamtazama kwa nyuma huyu character wetu huyu, inamtazama kwa nyuma namna hii. So inakuwa kama vile inatembea kidogo kidogo, inamfuata inamfuata, and then shot ya pili ni hii hapa, kamera ipo kwa mbele. Of course ana actions lakini sio kubwa sana kama nilivyosema. Hii hapa. Alafu ya tatu ni hii hapa, ambayo ni hii hapa ndio ilikuwa close kidogo. Nikawa na nilifanya movements za mdomo lakini zenyewe haraka haraka hivyo hivyo. Hii hapa nilikuwa naonyesha fimbo tu, yani kuonyesha fimbo at least ku cut time ya kuanimate kwa sababu niliona muda tena sina. So I had to show only ile stick kama vile kuweka msisitizo kwamba hii ndio fimbo ya Musa iliyogawanyisha bahari, okay? Yo. So hapa hivi nikawa na hii tena shot ambayo inaanzia kama vile katikati ya maji ambayo ndio bahari whatever, lakini imeanzia katikati hapo kama vile inamfuata taratibu taratibu akiwa amekaa kule. Labda nikitoa hizi hapo unaweza kumuona zaidi, na huku unaweza kumuona vizuri zaidi. Hii hapa. Yeah. So inamfuata mpaka somewhere kidogo kidogo tu yani, ingawa hapo pia kuna matendo. And then kuna hii hapa ambayo kabla hajapiga maji, and then hapa kwenye kupiga maji kulikuwa kuna mambo mengi sana ambayo sijui kubadilisha hii stick iende mkono huu au mwingine, akishachukua hiyo stick aiweke vizuri ndio apige maji. Kwa hiyo nikacut, nikasema hapa siwezi nikapaonyesha, nitaonyesha tu kwamba ndio kapiga maji, na as you can see kwamba hapa maji yashaanza kujiform kama vile kutaka kuanza kujigawa, lakini ya so kapiga maji hapo, then ya maji yanajigawa sasa pa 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 hadi kule namna hiyo, yani kufunua bahari upande wa kushoto na kulia ili wana wa Israeli wapite hapo. Okay, tunaelekea mwaka 2025, so this ndio njia yenyewe tunatakiwa tupite kuelekea kule. So yeah. So mpaka hapo nikawa nimefanikiwa hivyo. Challenge nilionayo sasa hivi ni challenge ndogo. Mpaka wa maji yangu na kamera, yani unaweza ukaona kwamba ni mpaka wa maji ambao nimeyafanyia simulation upo hapa hivi. Na huu mti utarudi nyuma huu. Mpaka wa maji upo hapa. Ulitakiwa at least uwe huku. Na sikufanya hicho kitu. So ninawaza nikifanya simulation upya labda inaweza ikanikubalia, labda pia inaweza ikanikatalia, ikaleta mambo mengi mengi ambayo tena yanaweza yakaniulia siku nzima hii. So bado ninawaza ni nini kifanyike ili nisipoteze muda hapo kwa namna yoyote. Kitu kingine, effect nyingine niliyoiweka of course ambayo nimeipenda sana ingawa haionekani, ni kwamba yeye akikanyaga chini, kwa sababu ni mchanga, akikanyaga chini pana deform fulani hivi, yani kuna deformation inatokea. Labda nikirudi kule mwanzoni kabisa unaweza ukaona hapa hivi, yeah. Nikipeleka mbele, oho, okay, nampeleka haraka haraka ndio maana anakuwa haionekani, lakini nikimpeleka kidogo kidogo namna hii, okay, mbona haionekani? Anyway, lakini pale anapokanyaga unaweza ukaona hata kwa mbali ni kama vile panabonyea, ni ardhi inabonyea. Sasa okay, nimefanya vizuri sana hapo, lakini nilikuwa nafanya kwa ajili ya kuoptimize computer isifanye calculation sehemu zingine ambazo hazihusiki. Ila challenge niliyokuja kuipata nikihit F12, unaweza ukaona kwamba hili eneo nililolifanyia hiyo simulation hiyo kwamba akikanyaga ardhi ibonyee limetani, ni kwamba ndio area ambayo nimeconcentrate, lakini pia inaonekana ipo tofauti kabisa. Kwa hiyo I have to do something pia hapo ambacho kitafanya kitu kionekane kizuri. Okay, so kwa nini na share hii video? Na share hii video kukwambia kwamba tu tunapokuwa tunafanya animation au tunapokuwa tunafanya hizi kazi, sometimes huwa tunakumbana na wateja ambao unakuta yani anataka kazi yake kesho kutwa, alafu ni kazi ambayo inahitaji uifanye kwa muda mrefu. Na hao ndio wateja wengi kiukweli waliojaa Tanzania. Atakuja mteja tena wa kampuni kubwa kabisa hapa ambao probably labda nisitaje brands, akaja kwako anataka kazi na ipo very serious, anaitaka kesho. So utafanyaje hiyo kazi ndani ya muda mchache sana aliyokupatia, na wewe umpatie kazi ambayo yeye ataridhika? Maanake lazima uangalie nini cha kuonyesha, nini ambacho sio cha kuonyesha. Save time as much as you can.
Yani hiyo ndio kama vile inakuwa ndio slogan yako. Na uzuri wa animation ni kwamba sijui movements hapo tena inakuwa sio priority kwako, ila time saving ndio inakuwa ndio priority kwako. Sasa scene hii nikisha irender, yeah, tutaona wote, nita share na wewe and then yeah, utaona. Lakini yeah, chukua opportunity kama umeangalia video hii mpaka mwisho hapa, chukua opportunity kuniuliza tu swali lolote ambalo unahitaji kujua kuhusiana na mambo ya animation na nini. Kwa hiyo yeah.